Ugonjwa wa korona hapa nchini Tanzania umeondolewa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Naam, hayo yameweza kusemwa na Rais Magufuli hapo jana, na Rais Magufuli amewashukuru viongozi wa dini na Watanzania wote kwa kuitikia wito wa kumwomba Mungu. Ametoa shukrani hizo hapo jana alipokaribishwa kwa salimu waumini wa kanisa Katoliki parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino Dodoma. Amesema Mungu amejibu maombi ya Watanzania ambao wamesali, wamefanya toba na kufunga, na matokeo yake maambukizi ya korona yamepungua na wananchi wanaendelea na maisha yao huku wakichapa kazi tofauti na ilivyodhaniwa kwa korona ingesababisha madhara makubwa. Amesema hivyo Rais Magufuli. Lakini akiwa kanisani hapo, Rais Magufuli ameendesha harambee ya kuchangisha upanuzi wa kanisa hilo na kufanikiwa kuchangisha zaidi ya milioni 17 ikiwemo shilingi milioni 10 aliyochangia yeye mwenyewe na mifuko 76 ya saruji, na ametaka upanuzi wa kanisa uanze kuanzia leo Jumatatu.
Rais Magufuli aliweza kuchukua hatua hiyo ya kuweza kutoa shukrani kwa viongozi wote wa dini nchini Tanzania kwa sababu alitoa siku tatu kwa ajili ya maombezi kwa ajili ya kuiombea taifa dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu, ugonjwa wa korona. Na aliweza kutoa siku hizo tatu, watu walifuata wakasali sana, na waliswali na watu walifunga na kuomba. Lakini hali sasa hivi, mwenendo wa sasa hivi wa ugonjwa wa korona uko shwari kabisa.
Sawa kabisa, lakini ametoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kuwa makini na kujikinga na ugonjwa huu wa korona.
Na ni vizuri tuendelee kujikinga ili tusipate maambukizi mapya au katika vile ambavyo vilikuwepo tukazalisha tena vingine. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari ya maambukizi ya ugonjwa huu wa korona kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alivyoweza kusema.
Ugonjwa wa korona katika nchi yetu umeondolewa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mungu wetu. Tunamshukuru sana Mungu wetu. Kwa hiyo Baba Paroko, naomba uzifikishe shukrani zangu kwa Baba Askofu Kinyaiya na maaskofu wote, mashehe, mapadri wote, wachungaji kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ninaamini kabisa kila mahali tutakapokuwa tunamtanguliza Mungu wetu tutafanikiwa. Leo humu wote tumekaa, simuoni aliyevaa barakoa. Hata wewe Baba Paroko kuchavaa chochote kufunika pua na mdomo wako, hata injili isingetoka vizuri. Umemtanguliza Mungu. Hata wakati unatukominisha hukuvaa chochote mkononi, kwa sababu unamwamini Kristo aliye hai hawezi akawa affected na corona, kwa sababu Mungu ni muweza wa yote. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba Paroko, ninawashukuru sana Wakristo wenzangu, ninawashukuru sana Watanzania. Hicho ndicho kikubwa ambacho naweza nikasema.
Karibu tukujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na niko na Emmanuel Chazi, ikiwa leo tarehe ya
8 Juni 2020 siku ya Jumatatu.
karibu tukupitisha yaliyojiri katika vichwa vya habari vya magazeti siku hii ya leo.
Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, safari ya ushirikiano Chadema ACT ya nukia ni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba, habari katika ukurasa wa pili. Lakini 693 wachachamalia malipo kiduchu kupisha mradi gesi, habari katika ukurasa huo wa pili. Nipashe Mwanga wa Jamii imeweza kuandika hivyo. Lwakatare, kero hizi ziliniingiza siasa, yaliyonikuta huko ni haya, aliusamehe uofisa mishahara mitatu, habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa chini kuna habari ya michezo, 7 wachezaji Simba wanarejesha viwango, habari katika ukurasa wa 23.
Magufuli ashukuru maombezi ya korona. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Magufuli kuweni makini, walimu shule binafsi walia njaa, wamiliki waitisha vikao, Lipumba amtwisha mzigo Maalim Seif. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango atoa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha mwaka 2020 2021 Juni 1 wiki hii. Imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanaisa NMB kugawana bilioni 48, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi.
Gazeti la Uhuru ukweli daima, CCM kupitisha mchujo mkali kwa wagombea, yasema walioshindwa kutekeleza ilani watoa rushwa wataisoma namba. Habari katika ukurasa wa pili. JPM atoa tahadhari kwa wananchi kuambukizwa korona. Habari katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Kila Mtanzania sasa kupata kitambulisho cha taifa, kauli ya George Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani. Serikali yatangaza neema kwa wakulima wa pamba. Ujenzi bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Tanga kuanza Machi mwakani. Habari katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Pinda aelekeza migogoro ndani ya chama imalizwe kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba. Habari katika gazeti la Uhuru ukweli daima.
Nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika fukuto la uraisi Zanzibar, siri nzito, mrithi wa Sheni, ACT Wazalendo, Chadema wapimana imani, habari ukurasa wa 4. Magufuli kuweni macho, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Biteko asifu mkakati uwekezaji wa GGML, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Pinda ataja mikakati ya ushindi CCM, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Lakini kwa chini imeandika corona inaua, chukua tahadhari, na kuna maelekezo hapa jinsi ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa corona.
Gazeti la Mwananchi habari kubwa limeandika ushirikiano mpya ACT Chadema uchaguzi 2020. Chadema yapokea barua ya ACT yaikaribisha vyama vingine makini. Habari katika gazeti la Mwananchi. Kigwangala ataja aliyefanyika kuokoa utalii. Msamaha wa Kinana wa muibua Membe. Msekwa atoa neno. Sababu za Mwakinyo kutopigana nchini. Habari katika gazeti la Mwananchi. Habari kimataifa, maandamano mapya yaibuka Marekani kupinga ukatili wa polisi. Habari katika ukurasa wa 22 utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini toleo la uchaguzi mkuu 2020, filimbi uchaguzi 2000 yapulizwa, Profesa Lipumba avuruga mikakati. Habari katika ukurasa wa 8.
Nikikamata gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye limeandika fomu ya urais CCM paswa kichwa yaandaliwa moja tu kwa ajili ya JPM, itachukuliwa na kurejeshwa kwa mbwembwe, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Waingizaji maziwa kutoka nje kitanzini, ukurasa wa 4 utapata habari hii kwa undani zaidi. Uongozi Mount Meru hospitali waagizwa uondolewe, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. ACT Wazalendo kuungana na Chadema kuingoa CCM, ukurasa wa 3 habari hii utaipata kwa undani zaidi. Muswada wa kinga ya vigogo wazua balaa, Chadema wa urarua, askofu awaonya wabunge CCM, asasi za kiraia za charuka, ukurasa wa 5 habari hii utaipata kwa undani zaidi. Mke wa balozi Uturuki amsaidia mama anayesumbuliwa na macho ngozi, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Wanaisa NMB kulipwa gawio la bilioni 48, ukurasa wa 6 utapata habari kwa undani zaidi. Yanga mitambo imegoma kuwaka kwa KMC ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. JPM washukuru viongozi wa dini maombi ya korona. Habari katika ukurasa wa 4. Mpina atangaza kibano kwa waagizaji haramu wa maziwa. Habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kafu ya puliza kipyenga kuelekea uchaguzi mkuu. Habari kwa undani katika gazeti la Majira. Lakini NMB kulipa gawio la bilioni 48 ni ongezeko la asilimia 45. Mgongorwa amtaka diwani kufuta kauli ya viboko wasioshiriki. Habari katika ukurasa wa pili. Urais Zanzibar, ACT ikaribisha Chadema, TAKUKURU ya wakuna viongozi wa dini. Habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini gazeti la Majira ukurasa wa nyuma limeandika KMC waichapa Yanga 3-0, Uhuru Mkwasa atafuta dawa kabla ya kukutana na Mwadui, Kondo adai watabaki VPL, chama hatua nchini na ahadi kwa mashabiki. Habari katika gazeti la Majira. Joketi awapa kongole viongozi wanaojituma. Habari katika Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma. Lakini gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, limeandika kumekucha, Moses aliamusha ana sharti moja tu, familia ya rais yatia mkono, KMC yatibua mambo, Mwamba karudi, mbona mtakoma, huyo Steven Full kicheko kutesti mitambo yake mapema tu, Auba apigwa zemgwe. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwakinyo hata bure fresh tu, ila tatizo ni, habari inaendelea katika gazeti la Mwanaspoti. Du Yipe Molinga washtukia kitu Yanga, habari katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo.
Kila jambo ambalo tunalifanya ni vizuri kumtanguliza Mungu kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anavyoweza kutuhamasisha wananchi tumtangulize sana Mungu. Na rais kila speech ambayo anaitoa ni lazima aseme tumtangulize Mungu mbele. Hii ni vizuri sababu Mungu ni muweza wa yote, Mungu ni muumba wa vitu vyote hapa duniani ambavyo unavitazama. Kwa hiyo tumtangulize Mungu, tusali, tumuombe yeye. Yeye ni mwenye nguvu wa kutuwezesha sisi kuwa na afya njema mpaka hapa tulipo.
Kabisa. Unajua kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2020 na hivi karibuni tu michakato ya kampeni itaanza. Hivi tunavyozungumza vyama mbalimbali vimeshaanza taratibu taratibu kuandaa michakato namna ya kuweza kuanza uchaguzi. CCM wao wameweza kusema kwamba rushwa ama mambo mengine wataisoma namba, yani wale watu ambao watatanguliza rushwa, masuala mengine wataisoma namba. Lakini ukienda kule Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein yeye anamaliza muda wake wa kuwa rais kule Zanzibar. Sasa mchakato umeanza, ACT pamoja na Chadema wao wamesema wanaungana,
Na nimeona hapa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limesema safari ya ushirikiano Chadema ACT ya nukia. Ni udambwi udambwi huu wa kuelekea katika uchaguzi mkuu 2020.
lakini pia CCM wao wapo pia na NCCR Mageuzi, lakini pia TLP wao wamesema wataisupport CCM kwa sababu kwenye ngazi ya urais, lakini hawaoni kipingamizi kwa sababu Magufuli ni mtu ambaye yupo ni sahihi, kwa hiyo haina haja kuleta upinzani kwa nafasi ya urais. Mtazamaji wa Uhondo TV, kama ambavyo tumeweza kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo yametufikia siku ya leo Juni 8, 2020, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha kwenye kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi nikiwa na Fadhili Komba. Unaweza kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kutumia
Kwa kutumia jina moja tu la Uhondo TV. Ukitufuatilia katika platform mbalimbali ili uweze kupata dondoo za habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunakusogezea. Nyuma ya kamera alikuwa ni director Kelvin Kimonga ambaye yeye ameweza kusababisha picha nzuri mpaka sisi kuonekana na wewe mtazamaji unatupata vizuri kabisa. Endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea ndani ya Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.